Washukuru tena madiwani wenzangu leo hii baada ya demokrasia kutamalaki ndani ya Chama cha Mapinduzi, mkaniona ninafaa, lakini leo pia mulikuwa na nafasi ya kura za imani na kuonesha kwamba Chama cha Mapinduzi kimekomaa. Wale waliokuwa na mgombea mwingine na mgombea mwingine, leo wote tumeungana kuonesha kwamba Chama cha Mapinduzi ni kimoja, na ile ilikuwa ni michakato na ni kukomaa kwa demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini leo wote sasa tumekuja mahali pamoja kwa ajili ya kujenga halmashauri ya jiji letu, kwa ajili ya kujenga Tanga yetu, kwa ajili ya kutimiza na kutumikia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-25 na kutimiza maono na ndoto za rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaahidi kwamba kupitia madiwani wenzangu nitawatumikia kwa moyo mkunjufu, kwa uadilifu na kwa weledi, kuhakikisha kwamba halmashauri ya jiji la Tanga inasonga mbele. Nitakuwa mtovu wa shukurani kama sitochukua fursa hii kumshukuru ndugu yangu, kaka yangu, shemeji yangu, Selebosi Muhina Mustafa. Ni kiongozi aliyenilea kwa kipindi cha miaka 5. Amenilea, amenielimisha, amenifundisha na akaniteua kwenye kamati zake mbalimbali, na hatimaye akanipa kamati ambayo ni muhimili wa halmashauri kwa muda wa miaka 3 mfululizo, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya afya, uchumi na elimu, na kupitia kamati hiyo nikawa mjumbe wa kamati ya fedha, nikiwa mshauri wake wa karibu na tukiwa tunaelekezana. Kwa hiyo neema nyingine aliyonipa Mwenyezi Mungu ni kwamba ninafanya kazi nikiwa mstahiki meya, lakini nikiwa na kiongozi wangu ninaye ndani ya halmashauri ambaye ana uzoefu. Kwa hiyo naamini ataendelea kutupa uzoefu wake, ataendelea kutusaidia na kutushauri ili kuhakikisha Tanga inaendelea kusonga mbele, kwa sababu huku ni kupanuka kwa demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi na kubadilishana vijiti katika Chama cha Mapinduzi ni kitu cha kawaida.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii muhimu ya leo ya kula kiapo, na tunaendelea kumwomba Mungu kiapo tulichokiapa basi kiwe halisi kwa matendo yetu na mienendo yetu, lakini utekelezaji wa yale tuliahidi kwa wananchi wa jiji letu la Tanga. Mimi niwaambie, niwashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa heshima kubwa mlionipa kuwa naibu meya wa halmashauri ya jiji la Tanga. Ninawaahidi ushirikiano wa masaa 24, nitakuwa karibu nanyi kwa sababu mimi kwa moja ya majukumu yangu ni kiungo kati ya madiwani lakini na ofisi ya mheshimiwa mstahiki meya. Nitawakilisha ipasavyo mheshimiwa madiwani kwenye ofisi ya mkurugenzi, lakini kwenye ofisi ya mstahiki meya. Tutashauriana, tutaongozana, tutaelekezana nini cha kufanya ili kuyaondoa yale yote ambayo mbunge wetu wa jimbo na mbunge wa viti maalum lakini na mheshimiwa mkuu wa wilaya amesisitiza tunayotakiwa kuyafanya kwenye halmashauri yetu ya jiji la Tanga. Tanga inatuangalia. Ninaamini hayo madarasa yaliyosema 44 na mbunge ni madarasa machache sana. Tukishikana, tukifanya kazi kwa moja, tukiwahamasisha watu wa Tanga. Tanga tuna kila kitu. Mimi nimwakishie Mheshimiwa DC, hiyo tarehe iliyowekwa ni mbali sana. Tukifanya kama jeshi na kamati ya ulinzi na usalama tunayo humu ndani, gereza kuu la Maweni tunalo humu ndani, tena liko kwenye kata yangu. Ninaamini ndani ya muda mchache madarasa hayo yanakwenda kusimama, kwa sababu mawe kokoto tunazo, michanga Tanga tunayo, viwanda vya simenti Tanga tunayo. Tutashindwa wapi? Mimi naomba kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu, lakini tuwe wamoja, tupendane, tushauriane, tufanye kazi kama timu, kwa sababu mwisho wa siku tutaulizwa kama timu. Hatutakuwa na visingizio kwamba hatukuwa na mbunge, sasa tuna mbunge. Tulikuwa na madiwani wengi wa kafu, lakini sasa wote ni CCM. Hatuna kisingizio cha kusingizia huko nje. Naomba twendeni kazini, muda umepita, twendeni kazini.